Mungu Baba, tunakuja mbele zako.
Hana unaombewa.
Mungu Baba, unajua Captain Samir ameroga huyu msichana. Mungu Baba, before apatane tena Captain Samir, huyu msichana alikuwa na maisha mzuri.
Amekata. Mwiti oh,
Mungu Baba, Captain Samir ameweka huyu mtu kwa huyu msichana wetu kwa chupa. Mungu Baba, release her.
Mwiti naye. Mwiti amekata simu. Kwani unaona Pope Francis?
hapana, amekata simu, ameniambia let me listen to you for 2 seconds.
Sasa let me tell you Chinedu. Ukitaka kusema vitu kama hizo, jifanya hujui. Jifanya let me tell you, nimekaa hii TikTok, I know how things works. Sijipita alikuja kunitafuta maneno ndio ni nini? Ndio ni mujibu, ndio tukoseane. Eh? Mwiti,
Mali safi.
usisangilie yangu, yako pia itakuja.
Okay, chani nyama.
Wanataka kunipea title deed ya nini ya mapua. Aki TikTok jamani, sasa nini niliwakosea watu nini? Nini inaendelea biti? Mja mimi nilissuspendiwa so sijui what's going on. Nasikia Paresa ametoroka kwa Kaswende family.
Alikuwa hapa. Hapa ndo amekuja kutoa chai, ndio maana watu wakakuja hapa.
Ah.
Roka mali safi alifukuzwa. Kwani unajua umekuwa wapi hizo siku zote?
Ah.
Alibebeshwa mabaga akawekewa kwa bowl.
Saa 7 za usiku.
Saa 7 ya usiku ndo alifukuzwa.
Guy.
Saa 7 aliambiwa toka kwa nyumba, enda kwako.
Lakini do you think Captain Samir anakula hao watu wote? Ama ni cloud?
Huyu mwanaume ni mchawi, ni mchawi mali safi.
Hata mimi nimeuliza hilo swali la kwanza.
Mimi nashangaa wanawake wanamuonea nini
You can
Msichana ako 22
na venye
do that.
years.
anaka na hiyo kichwa yake trapezium. Unajua mimi nimeshangaa na kashangaa, nijua nimekaa chini nikashangaa.
Kuna siku Captain Samir aligeuka hivi na kuambia hapa nyuma shingo imekunjana, utafikiri na miaka 50.
Ah. Ah. What, leave alone Peter. We, wacha nikwambie Mwiti, unasikia Peter Kioi alianza mpira
Na na mute.
nini?
Na mute.
Mwiti. Umesikia Peter Kioi alianza mpira
Ati nani?
I mute ongea Mwiti.
2-0 ikiwa second half. Eh?
Ai, wacha mchezo
Niambie.
Peter Kioi alianza mpira 2-0. Mpira sikuwa nani
hapo hapo kwa nini eh?
Ah, Mwiti.
Lakini nisitengelezewe wimbo mali safi, wacha ninyamaze nisipate wimbo yangu kesho ni trend.
nani alikuwa na 2.
Ah, Mwiti.
Why Mwiti serious? Kate alikuwa tu nani? Mpira ilikuwa second half.
Unaona ilikuwa ni drama drama ya TikTok.
Kate ni 2, Peter ilikuwa nil.
Mwiti. Mwiti,
Ala, huyu Nyox.
unasalimiwa na babes wetu, msalimie.
Mgani huyo
Utasikia.
eh?
Niambie.
Poa,
Ni nani?
Kwaje?
niko poa. Ni nani huyu?
Ni Hana anakudanganya, ni Hana.
Oh, ni Ana.
Niambie Mwiti na moja tafuta.
Eh, surely Hana, surely. Kwa hivyo kuja siku unajua Hana, unajua mimi sitaki kuchamba. Mimi unajua naelewa sasa uko under pressure. Mimi nakuchambanga saa zile uko under pressure. Sitaki kukuchamba saa hii. Saa hii nakuhurumia, najua uko under pressure na mental health issues pia ni very very important. Mimi saa zile nakuchezeanga saa zile uko nini. Saa hii wewe tu pambana, mimi sina shida na wewe Ana. Eh.
Najua Mwiti. Najua una.
Ya we pambana tu na hii. Mimi sina shida na wewe. Si ukuje tuchambe Peter Kioi.
Nimekuwa hapo. Mimi nadhani mimi nanunua sapa. Imagine kwa nikiongea hivyo. Na hata sijanunua hadi sapa.
Enda ndio anaenda kupikia.
No. Haya, we enda ununue sapa usiachwe. Na nikuulize,
Eh.
tukupe nikuletee mafuta ya ule pasta nani? Mimi naona ni kama umerogwa akiwoye.
Ba,
Niombea
Nikuletee ile mafuta ya Pastor Ezekiel, laki mimi nataka kuja kukunini.
Pastor Ng'ang'a ako na crusade aende atolewe mashetani.
Nikupate tupatane lini? Mimi nataka kukutoa kwa hizo. Mimi naona ni kama umerogwa haki ana.
kesho. Kesho.
Eh?
Free.
Aya, kesho nikupate, kesho nikujie huko penye huko hivyo penye nilikuwa ile siku.
Eh, ile penye ulikuwa unipigie nitakuja hapo.
Aya, ni sawa, lakini usikuje na huyo mtu, ukuje peke yako kuombea saa hii. Ama anafunga macho penye huko tukuombee.
Mungu Baba, tunakuja mbele zako.
Hana unaombewa.
Mungu Baba, unajua Captain Samir ameroga huyu msichana. Mungu Baba, before apatane tena na Captain Samir, huyu msichana alikuwa na maisha mzuri.
Amekata. Mwiti oh,
Mungu Baba, Captain Samir ameweka huyu mtu kwa huyu msichana wetu kwa chupa. Mungu Baba, release her.
Mwiti naye. Mwiti amekata simu. Kwani unaona Pope Francis?
hapana, amekata simu, ameniambia let me listen to you for 2 seconds. Ah, mnajuana kwa vile ambaye naye Mwiti.
Yeah.
Mzee.
Yeah, maombi saa iendi mahali.
Mwiti by the way umefanana na Pope.
Wacha nitamtafuta kesho nimuombe. Mimi sioni akiwa sawa haki.
Ako sawa ni
Huyo msichana wewe huoni hata anakaa amechoka, amekaa tu amni amechoka kabisa. Ni kama halali usiku hata.
Mwiti, ngoja.
Amechoka. Eh?
Mwiti, unajua tumeambiwa ati wakulangi lakini wanakunywa pombe.
Na
Ati wananunua, ona, ati wanaenda wananunua chrome,
wanakunywa pombe 24/7. Huyu Samira amekuja kuharibu huyu msichana.
Lakini Mwiti
wanaenda wananunua chrome, wanaweka kwa chupa ya
No.
Anabenta hakuwa addicted kwa pombe.
Hennessy.
Ni Captain Samir amemfunza.
Ni Samira amemfunza tangu Samira apatane
Hakuwa addicted
Eh,
na Ana huyo akiwa mwanaume tu arudi USA haki.
kwa pombe kabisa. Huyu mwanamume na amewekea Anabenta. Ni Mwanabenta used to be smart.
Alikuwanga smart, alikuwanga hata respectable. Sasa ameshukisha Anabenta hata bei, hata dawari price ya Anabenta sasa ni kunguni mbili.
Ya bei ya Anabenta sasa hii imeenda bei ya jioni.
Labda nitoe kunguni mbili nioe Anabenta saa hii. Siwezi hata toa nini.
Ha?
Brian.
mpaka dawari sahii ni nini ni paka.
Eh.
Mpaka alitoa umejua Captain Samir alimwambia, umejua Captain Samir amekaa Illuminati, alimwambia Anabenta atoe rosari.
paka mbili.
Ulola amevaa nini zile akikuja akitoka airport bali safi.
Eh,
Alivaa
Ulola amevaa aje akitoka huko akitoka airport.
nguo
Umeona ni Illuminati ukweli.
huyu jamaa mimi nasuku mazee.
Eh, unaona alikuwa amevaa aje akikuja Kenya.
Ah,
Na nikuulize ndege yake ilimwacha aje akurudi USA? Hakuna ndege ilimwacha.
ndege haikumwacha.
Hapana.
Ni pesa.
Hakuna ndege ilimwacha. Sema aseme tu alikuwa anabaki huko ametumwa anyonye
Mwiti
Mwiti.
damu.
aturudi US wewe nawe Mwiti.
Sinasikia ndio alidipotiwa, ni ukweli?
Wanasema aliachwa na ndege. Ni ndege ilimwacha, alimiss flight.
Hakuna mtu alidiport. Hakuna mtu alidiport na Captain Samir.
Ukiachwa na ndege unazapewa next possible flight unapewa ile ambayo inakuja next.
Mm.
Ala.
Mm. Wa wow.
Maybe hiyo ndege yake ilipatikana guys.
Guys, nimesahau kukuambia guys,
Mimi hata siwezi tukana Anabenta saa hii, mimi namweka tu kwa maombi. Mimi hata na mimi naweza akina guys, me I can even speak in tongues for her.
Hannah Benta sio kutukana, amekuwa I feel like Hannah Benta amekuwa brainwashed na huyu mwanaume.
Na hapana, hana Benta ajikuta ilikuwa brainwash.
lakini kuna there's something tu bwana nini huyu jamaa.
Brainwash anapenda, anataka jina yake iendelee kutrend TikTok.
No, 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 no.
Hakuna kitu ya brainwash, anajua chenye anafanya. Mambo ya
Hakuna brainwash, hana
Hannah
anapenda.
Benta is smart enough.
Benta ana roho safi na anakuwa brainwashed na huyu mwanaume.
Hawezi kubali.
Guys, mimi nilissuspendiwa mazee ni follow. Na hii account yangu imeenda kubaniwa. So I'm trying to build this one.
Shauri yako na suspension zako.
Ate?
Nimesema shauri yako na suspension zako.
Wewe mtoto ulitoa inakuroga we.
Ndo as long as si wako.
Wewe mali safi, mali safi huyo hakuna wa
Eh?
As long as si wako.
mtoto Rusia ni nini ni ako ile mrengo ingine.
Aha, ngoja kwanza Mwiti.
Nani?
Si huyu.
No.
Na huyu hataki mboro nawe.
Huyu Nyox.
Eh, huyu hapendi mbora, alitoa wapi mimba wewe? Wacha zako. Kwani hujui uko nyuma ya nini?
Ni nani? Kuna
Ngoja nifungue.
Si ako hiyo side ingine.
guys, siku hizi analamba kinembe.
Kwani hujui?
Eh.
Guy, pole.
Ni
Mtu aliletea
Ala, kwani unataka nikuserve
kitambo kutoka last
mdomo kwa
chai?
year.
Ala, ni rafiki yangu lakini bocha ni nyamaze.
Ha?
Hapana, we serve chai Mwiti.
Si nini? Si Lady J ndio type yake.
Mwiti serve chai.
Tumpe Lady J.
Ah, Mwiti serve chai.
Ai. Hata
Ah, Lady J, Lady J, Lady ni wa nani?
Wacha tu nimenyamaza, nimekoma, acha ninyamaze.
Hapana, Mwiti usiogope, wewe nawe ushazaliwa.
Ah, ah, ah.
Una
Okay, unataka ni serve? Si mali safi, si alikuanga mtu wa unajua yeye si ule rafiki yangu.
so of course.
Hey.
Nani?
Si ule esi, ule rafiki yangu, ule rafiki yangu na Siana.
Na anacheka, ndio anacheka Mwiti.
Walikuwa marafiki.
Si marafiki, walikuwa wapenzi nawe.
Eh.
Kwani unakuwa
Chinedu.
Si no
Chinedu wewe,
Jokes, yeah, Jokes ndo boys.
amekaa boy.
Wewe hata wewe unasikia vile anaongea.
Chinedu wewe nitakutukana pia wewe. Hauzi shit wewe mali safi.
Eh. Lakini Sinuna, you guys used to be a very good friend. I don't know what.
Unapewa chai na nanio Mwiti amekwambia listen, listen to men when you speak when you exactly.
Yeah.
Mwiti mpatie chai.
Yeah. Ah, mimi sitaki chai. Unataka Setup, acha ninyamaze. Naona penye unaelekea.
Kumbe Mwiti umemuona.
Eh, anataka kuniset up, naona penye anaelekea. Sitaki, sitaki wewe bibi Jones.
Paris amekuja. Paris yuko hapa.
Nakwambia Mwiti najua mali nitakufinyia ukinio nitakufinyia mwi
Paris ako wapi? Paris ako wapi?
Lakini huu Paris, mmoja Paris alikuwa anafikiria ata
Ndio, lakini ako wapi? Mbona unasema Paris ako wapi? Unafanya
kwa big screen.
nilidanganya Paris nani Mwiti alikuwa anafikiria ata trend kabla nani ata trend.
na drop nani bure?
Vile Sabrina ata trend.
Alafu ni Paris alikuwa kwa big screen, tukajua hapa kuisha sisi tunanikiwa nini.
No, Paris anakuja kwa live zangu kila siku.
Lakini leo tumeweka kwa big screen nawe.
Hata juzi nimeweka big screen.
Leo alisema ila
Hebu muap atuambie story.
anapasua barika.
Hayuko hapa, simuoni.
Ah, msimtuwekee.
Guys, mfollow back up yangu mi TikTok wamenilemea na kususpend.
Tana ndio ananipigia. Hebu acha nisikie Hannah Benta ndio ananipigia.
Mfollow back up yangu please.
Ah, Mwiti nimekufollow back hapo.
Bisti Hannah Benta ndio ananipigia. Hebu ngoja ngoja nisikize.
Lakini mwambie akuje ajitetee.
Haya, sawa sawa, acha nisikize sasa kijana niambia.
Utalala.
Okay.
Bye.
Ah ah, si yako hapa tunataka kusikia.
Ehe, mali safi nikuulize. Mali safi.
Ni kuepa ndio Mwiti anaepa eh.
Ehe, mali safi nikuulize. Mbona unanichukianga na juu na umbea wangu? Why?
Eh?
Eh, na
Unasema?
nakuuliza.
Ah.
Okay, si mnifollow tu please.
Mimi unajua.
Guys, mfollow back up yangu Miss T, hebu ambia watu walifollow back up yangu mazee. Wali suspend me mpaka 30th.
Guys, follow Malisafi back up. Malisafi account yake ilikuwa banned, so follow my daughter.
Ya wali ndio maana munioni wali suspend.
My daughter is Mrs. Kamush. Follow her.
Kamosi ni nani?
Mwanangu huyu, msichana wangu. First born wangu nilomzaa.
Huu ni Okari.
Okari kitu gani? Naongelea mtoto wangu.
Huu ni Okari.
Sio Kari,
Okari sasa atakuwa first born na mimi mwenyewe ananizaa akikimbia.
Okari salimia watu.
sio Kari, huyu ni Mrs. Kamosho.
Mrs. Kamushi mtoto wangu.
Kwa hiyo siku hizi sioni Okari kwa Lady Jacqueline. I don't know what's happened.
Ah, waliachana. Ngoja nimpandishe ajitetee.
Oh.
Okari na Lady Jack, Okari ako hapa juu.
Okari panda.
Ako sio kanda. Okari na Lady Jacqueline walinyonga threesome na JJB Kiparangoto.
Na ehe, Okari naomba usimwongelee Okari. Okari speaks for herself.
Ah.
Hi, Mali Safi, how are you?
I'm good. Kwani siku hizi sikuoni kwa That's nice. Uko poa?
Niko fiti, how are you?
I'm good.
How are you, Misty?
Niko tu poa.
I'm good, babe.
I've missed you.
I miss you too, baby.
Guys, nataka kujibu nitajibu hiyo song.